Ni mifugo wa aina hii ndio walioibwa, mifugo wanaougua ugonjwa wa shuna, kwa lugha ya Kimombo foot and mouth disease. Na sio ng'ombe mmoja, idadi tunapopiga ni ng'ombe 32, na hadi sasa mifugo hao hawajanaswa. Wasiwasi wa wengi ni kuwa huko maandalizi ya Krismasi yakiwa mbioni, huenda wamegeuka na kuwa kitoweo hapo nyumbani kwako kwa sasa. Wizi huu ulifanyika katika afisi za serikali. Hapa ni katika makao makuu ya KIVEVAPI ya kutoa chanjo au kuzuilia wanyama wanaougua ugonjwa wa shuna eneo la viwandani.
Hizi nyama zingine za jua kali jua kali ama kando kando, ama labda wakuje wachomee watu kwa kijiji. Tunaonanga kijiji wanachomea watu hizi nyama, sijui mtura, zingine zinawekwa kwa karai ya chapati. Nyama ukiangalia hatuoni sura yake. Sababu vitu kama hizo unajua ukikula unaweza pata ugonjwa ingine.
Tunapotizama kwa umakini, ulinzi hapa unatolewa na kampuni moja ya kibinafsi yenye umaarufu kote Afrika Mashariki, na zizi lililohifadhi wanyama wenye ugonjwa ni la aina hii. Baadhi ya majengo nusura ya poromoke. Milango ni ile inayofunguliwa kwa urahisi na maeneo ya kupenya ndani yanapita kiasi. Huu ndio ua wa eneo ambalo mifugo hao walikuwa wamehifadhiwa, ni wenye mianya ya aina yake, kumaanisha mifugo hao wanaweza kutoroka au mwizi anaweza kupenya katika eneo hili kwa haraka. Na iwapo walijua vema kwamba ni mifugo waliokuwa na ugonjwa, mbona hatua muhimu kama vile ulinzi wa kutosha au kutolewa? Na swali tunaloliuliza, mifugo 32 waliibwa vipi bila kugunduliwa? Walinzi walikuwa wapi? Wakati maswali yetu yalipozidi, maafisa wa ulinzi hapa waliamrisha kutufurusha na wasimamizi wakuu kwa njia ya simu. Lakini tunapowasiliana na maafisa wa polisi eneo la viwandani, tunavumbua mengi fiche. Mifugo kulingana na ripoti walioandikisha ni kuwa waliibwa usiku wa Alhamisi. Maafisa wa KIVEVAPI wakaandikisha taarifa na maafisa wa polisi jana saa 5 kasorobo, na hadi sasa hawajarejea katika kituo hicho kusaidia maafisa wa polisi na uchunguzi. Nambari za simu walizoandikisha zimekuwa mteja. Na hofu kuu sasa ni kwako wewe Mkenya, Krismasi unakula nyama ya ng'ombe mwenye ugonjwa wa shuna au foot and mouth disease. Nyama ulionunua una uhakika gani iko salama, au unaandalia familia yako kitoweo chenye ugonjwa wa shuna? Lakini tena, iwapo utakula mutura au samosa, utajua nyama iliyoandaa ilikotoka. Lakini tunapoangalia utafiti wa chuo cha utafiti cha wanyama cha Purdue, Indiana, Marekani, ni kuwa nyama au maziwa ya mnyama aliyeambukizwa ugonjwa wa shuna sio hatari kwako. Je, huenda kuna yule anayejua ukweli ndani ya afisi hizi? Hapa sio Turkana au Pokot. Wezi wa mifugo wametoka wapi jijini Nairobi? Saa 48 baada ya mifugo hao kuibwa bado hawajapatikana, na hofu kuu sasa huenda nyama za aina hiyo zikaishia katika maeneo haya. Athari zake huenda zikaanza kujitokeza miongoni mwa Wakenya hivi karibuni. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.